Majina yangu naitwa Wycliffe Wasike, Principal Marobo Boys. Ningependa kusema maji haya launch ilikuwa on Saturday, na tulikuwa hapa na Mheshimiwa Governor wa jimbo la Bungoma na Mheshimiwa mbunge wa jimbo Kalasinga wa Kabuchai constituency, na maji kwa sasa imepatikana. Tunashukuru kwa sababu kampuni ya kutoka Kakamega ambayo iliungana pamoja nasi kuchimba maji haya, tungependa kushukuru. Tungependa kushukuru pia Mheshimiwa Governor Lusaka wa jimbo la Bungoma na Mheshimiwa Dube Kalasinga Majimbo, Mheshimiwa Kabuchai kwa kuwa pamoja na sisi hapa na kuwa marafiki wa shule hii ya Marobo. Wanafunzi ambao tuko pamoja nao ni yapata 500 wavulana katika shule hii watafaidika na hii maji. Kuna wanafunzi 100 ambao ni wa malazi ama boarding ambao wamekuwa na shida kabisa ya kuoga, na kuna wanafunzi yapata 400 ambao sasa ni wa day scholar pia ambao watafaidika. Na pia community tuko na majirani wetu wanafunzi wa shule ya msingi ya Marobo na majirani hapa wa community ya Marobo ambao watafaidika na hii maji. Kwa hivyo shukrani zetu kwanza ni kwa Mungu, pili ni kwa wale wafadhili ambao wamesimama pamoja na sisi na viongozi wetu ambao wameungana pamoja nasi. Kwanza ningependa kuambia wanafunzi wetu kwamba tunavyoona wa stakeholders wote wanaungana pamoja kutusupport, ningependa nikaweze kuwapatia changamoto kwamba waweke bidii katika masomo, na hata wakati wanaenda nyumbani kwa ajili ya muhula mfupi ya half term, wasiondoke kwa mwelekeo, wabaki kwa mwelekeo, na wazazi pia wakuwe karibu na wanafunzi, wasiwaruhusu kutembea ovyo ovyo, maana tabia ikiharibika pia masomo yanaharibika. Na sisi kama community ya Marobo wote tunataka tuungane, tusaidie kijana mvulana ili arudi katika mwelekeo wa masomo. Sisi tuko hapa tuhakikishe kwamba vijana wanaendelea vizuri katika masomo. Asante.